Jua mtu mmoja anamuomba Allah kwa unyenyekevu mkubwa na utulivu. Allahu akbar. Anamwambia ya Rab, ya Rab, in adhumat dhunubi kathratan, haijalishi madhambi yangu yatakuwa ni mengi kiasi gani ya Allah. Falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, mimi natambua ya kuwa msamaha wako ni mkubwa kuliko madhambi yangu. Allahu akbar, Allahu akbar. In kana la yarjuka illa muhsinu, ikiwa haitakiwi sawa mtu yoyote yule kutarajia mazuri kutoka kwako isipokuwa sharti ni lazima awe mwema. Allahu akbar. Famani alladhi yad'u wa yarju almujrimu, sasa wale watu wabaya watamuomba nani na watatarajia mazuri kutoka kwa nani ya Allah? Allahu akbar. Ad'uka rabbi kama amarta tadarrua, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kama ulivyotuamrisha nikiwa nanyenyekea. Fa idha radatta yadi faman dha yarhamu, ikiwa utarudisha mikono yangu bila kunijibu, ni nani mimi atanihurumia kama sio wewe ya Allah? Allahu akbar. Mimi sina ninachokitarajia kutoka kwako isipokuwa nina matumaini makubwa sana ya Allah. Wa jamilu dhanni thumma inni muslimu, na mimi ninakudhania vizuri Mola wangu, alafu mimi ni Muislamu. Allahu akbar. Unaona maneno ya mcha Mungu huyu, sawa? Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno mazuri hivi. Allahu akbar. Mtu anamuomba Allah alafu ana yakini ya kuwa Allah mimi ananijibu, hana shida ya kuwa mimi Allah kwa ninavyomuomba na kwa nilivyotambua makosa yangu, sawa, Allah mimi ananisamehe. Hii ni imani ya hali ya juu, na sisi ndio ambavyo tunatakiwa tumuombe Allah tukiwa hatuna shaka kabisa. Hakuna yoyote yule ambaye atatusamehe, hakuna yoyote yule ambaye atatuendeshea mambo yetu isipokuwa yeye. Hii ndiyo dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, na Allah anasema mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Allahu akbar.